Katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa siku ya leo, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Tabora United umemalizika muda mchache uliopita, mchezo ambao Tabora United umefanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa magoli 3-1 dhidi ya Yanga, mchezo ambao umepigwa majira saa 12 za jioni katika dimba la Azam Complex. Mchezo huu ambao kwa siku ya leo ulikuwa unafuatiliwa na idadi kubwa ya mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania umezalisha matokeo ambayo wengi hawakuyatarajia kuona kwamba Tabora United watafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3 mbele ya Yanga, na huku Yanga wakiondoka na goli moja pekee. Na kabla ya kuanza kwa mchezo huu ni kwamba mashabiki wengi wa klabu ya Yanga walikuwa na matumaini makubwa ya kufanikiwa kuondoka na ushindi katika mchezo wao wa leo ili kufuta aibu ambao waliipata katika mchezo uliopita. Lakini ni kwamba mambo yamekwenda kombo, kilichokuwa hakijategemewa ndicho ambacho kimeshuhudiwa kwa siku ya leo, na huku Yanga akipoteza mchezo wa leo kwa idadi ya magoli 3-1. Na baada ya Yanga kupoteza mchezo wake wa leo ni kwamba huu unakuwa ni mchezo wa pili mfululizo kwa Yanga kupoteza, lakini inakuwa ni mchezo wa pili katika msimu huu wa 2024-2025 kwa Yanga kupoteza, na huku akiwa tayari kwenye msimu huu ameshafungwa magoli 4. Na katika mchezo wa leo wachezaji ambao wamefanikiwa kupachika mabao ni pamoja na Offen Chikola kwenye dakika ya 19 alifanikiwa kuiandikia bao la kwanza Tabora United, na baadaye alirudi tena kambani kwenye dakika ya 45 kabla ya kumalizika kwa kipindi cha kwanza na kuiandikia Tabora United bao la pili. Na huku bao la tatu la Tabora United lilifungwa na Nelson Munganga kwenye dakika 78, na bao hilo likaja likatamatisha idadi ya magoli kwa Tabora United ambao wameweza kuyavuna kwa siku ya leo. Na huku bao pekee la klabu ya Yanga ambalo limepatikana ndani ya dakika 90 limefungwa na Clement Mzize na kuifanya klabu ya Yanga kuondoka na bao la kufutia machozi. Na kwa sasa ni uangazie msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara jinsi ambavyo ulivyo baada ya kutamatika kwa mchezo kati ya Yanga na Tabora United ambao umemalizika hivi punde. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na klabu ya Simba wakiwa wameshacheza michezo 10 na huku wakiwa na alama 25. Nafasi ya pili inashikiliwa na mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya Yanga wakiwa tayari wameshacheza michezo 10 na huku wakiwa na alama 24. Nafasi ya tatu inashikiliwa na klabu ya Singida Black Star wakiwa wameshacheza michezo 10 na huku kibindoni wakiwa na alama 23. Nafasi ya nne inashikiliwa na klabu ya Azam FC matajiri wa jiji la Dar es Salaam na huku wakiwa wameshacheza michezo yao 10 na kibindoni wakiwa na alama 21. Hizi ni taarifa za kimichezo kutoka hapa Mshindo TV. Tunakusihi endelea kusalia nasi kwa muda wote kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.